Sasa Mtume kazungumzia chakula na njaa, huyu ameshiba, yule mwingine ana njaa. Kwa kipimo hiki hiki tukienda mbali zaidi, tunafanya tathmini, sisi tunafanya ibada, lakini ndugu zetu je? Mbona kuna ndugu zetu wengine wametamka shahada kama sisi, wamezaliwa Waislamu, lakini hawana habari kabisa na ibada, alafu inaonekana sisi haitushughulishi kabisa. Imani zetu zinakuwaje? Kama wewe kulala umeshiba, jirani yako ana njaa, imani yako haijakamilika. Sasa achilia kula na njaa, wewe unafanya ibada, jirani ndugu yako, wakati mwingine inawezekana familia moja, kuna mwingine hasali hafanyi ibada, wewe ukaliona sawa, hiyo imani inakuwa ya namna gani? Maana akasema Mtume akasema, a'udhu billahi min kalimati ana, kwamba nikiwa mimi nimefanya ibada nimesalimika mimi, basi inatosha. Haitoshi ndugu zangu, na haujasalimika. Kama familia yako hafanyi ibada, ufanye wewe ibada peke yako, haujasalimika, hauko salama, hutoacha salama. Kama ni